Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Mafia Boxing Gym. Nimekuja hapa katika kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na fight na mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Ebane, namna gani, jinsi gani tunavyopambana kuhakikisha kabisa watu wanafanya kazi nzuri zenye ubora mzuri zenye viwango vizuri na kutuletea mafanikio makubwa kupitia mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Hakikisha unafanya subscribe, like, comment, share ili tuweze kwenda pamoja uweze kupata taarifa zaidi kupitia hapa UKC TV. Hapa nipo na kocha wa mmoja wapo wa makocha waliopo Mafia Boxing Promotion hapa Mafia Boxing Gym, ambaye ndiye aliyemtrain bondia Ibrahim Mafia katika pambano alilocheza na bondia kutoka nchini Philippines Alvin Camique, ambayo lilifanyika tarehe 1 Mei pale Ubungo katika soko la Afrika Mashariki. Mambo vipi kana?
Alhamdulillah, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko sawa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Tuko poa, tupo mapumzikoni baada ya kazi kubwa iliyofanyika Mei Mosi pale Ubungo.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na fight jinsi ilivyochezwa? Una kipi ulichokiona? Una kipi ambacho ulikiona kimefanyika katika fight ile mbele ya umati mkubwa wa Tanzania waliokuwepo wakishuhudia fight ile?
Ya cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, event yetu ilienda salama kwa sababu tulitarajia kucheza tarehe 24 Aprili. Fight ikaja ikasogezwa mbele, hatukuvunjika moyo, tukakaza mpaka baada ya wiki moja Mei Mosi tukaenda tukaperform. Kwa hiyo fight ilifanyika jinsi tulivyoitarajia kufanyika kutokana na aina ya uchezaji ya mpinzani wa Ibrahim Mafia Alvin Camique. Ya tulipoteza pambano la kwanza, kwa hiyo pambano la marudio tulijitahidi sana kufanya kazi na kumweka sawa kutokana na aina ya uchezaji ya yule Mfilipino, na kwa asilimia kubwa sana tulifaulu kwa sababu kuanzia raundi ya kwanza hadi ya mwisho Ibrahim Mafia akupokea punch kali kutoka kwa Camique, na Ibrahim Mafia alitrain kuscore na kutembea tofauti na wadau wa ngumi wote wanavyomjua Ibra. Ibra alifanya kile ambacho alichokifanya mazoezini akienda kukiprove ulingoni na alifaulu kwa asilimia 70. Alhamdulillah.
Vizuri sana. Lakini unaonaje fight yenu jinsi mlivyoicheza, Watanzania wameipokeaje kimtazamo na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi?
Unajua ndugu Dragon, wadau wa ngumi au mashabiki kwa asilimia kubwa ni watu wenye mihemko, na sio wa Tanzania tu, wadau wa ngumi kwa ujumla duniani ni watu wenye mihemko, wanaangalia nani anayefanya pressure kubwa au kumkimbiza mwenzake, hawaangalii nani anaye score. Nakumbuka hata pambano la Pacquiao, Manny Pacquiao na Fred Mayweather, baada ya pambano kuisha kumtangaza Fred Mayweather mshindi, wadau wengi wa ngumi duniani walimind na kulalamika kwamba Pacquiao kaonewa. Lakini baada ya masiku pambano ilivyopandishwa YouTube, wadau wakatulia na kuliangalia kwa mara ya pili, mara ya tatu, wakaja kugundua kumbe Pacquiao alipigika vizuri tu, kwa sababu Mayweather alikuwa na score, Pacquiao alikuwa anashambulia bila kupata target. Ndicho alichokifanya Camique. Kwa alikuwa anashambulia bila kupata target, lakini Ibra alikuwa anatembea, kila kimgusa Camique imo, kila kimgusa imo. Kwa hiyo alikuwa anachukua raundi hadi raundi hadi raundi mpaka raundi ya sita. Ibra alikuwa amescore raundi zake zote sita vizuri. Raundi mbili za mwisho, kwa sababu Camique alianza kufanya vurugu kubwa, kilichomfanya Ibra kidogo achoke, na alichotumia mbinu ya kuclinch na kukeep scoring mpaka amalize raundi zote mbili, na alhamdulillah alimaliza raundi zote mbili za mwisho vizuri. Na uliona nadhani raundi ya sita hiyo kama sio ya saba, Camique alipiga ngumi na kukanyaga mguu, yani mradi atafute KO, kwa sababu alijua kabisa hapa sija score kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya sita, hapa sija score, kwa hiyo itabidi nitafute KO kwa nguvu, na hakufanikiwa.
Kwa hiyo sisi game plan yetu ilikuwa nzuri na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, ndio maana tumepata ushindi alhamdulillah.
Asante sana. Naona Alvian Kamikue kuna amekamatwa. Kuna tuhuma ambazo ziko zinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Alvian Kamikue amekamatwa na madawa inayosemekana ni madawa yenye kusisimua misuli na kuongeza nguvu michezoni, kitu ambacho madawa, vitu ambavyo vitu kama vile ni kinyume cha sheria na vimepigwa marufuku mchezoni.
Oh, Kamikyu? This is for Kamikyu?
Vipi swala kama lile, ukiwa kama kocha wa Ibrahim Mafia, unalionaje swala kama lile, bondia kutoka nje ya Tanzania nchini Filipino anakuja hapa na anakamatwa na madawa, kamatwa vitu kama vile, swala kama hilo unalizungumziaje na unaonaje?
Kamikyu, this is yours. This one.
Watanzania wanahitaji kuelewa.
Mimi kuhusiana na hii kesi ya Kamikyu kuonekana na madawa ya kusisimua misuli pamoja na kuongeza nguvu, naweza nikasema kwa sababu kwa sasa hivi TPBRC ipo chini ya BMT na BMT ni serikali. Mimi ningeomba serikali iongeze nguvu upande wa vipimo ili haki iwe sawa, haki iwe inatendeka. Unajua vipimo vya doping kwa kwetu sisi hapa Tanzania, vipimo vya doping hakuna na gharama zake ni kubwa vipimo hivyo. Kwa hiyo mabondia wengi wanaotoka nje kuja Tanzania wanajua kabisa vipimo hivyo hamna, anaweza akafanya chochote na mkamuona akaperform vizuri, kumbe kuna nguvu ya ziada ambayo imetumika kwake. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali yetu tukufu kupitia wizara ya Mheshimiwa Paul Makonda waongeze nguvu upande wa afya, hasa kwenye masuala ya vipimo vya anti-doping ili iwasaidie mabondia wa Kitanzania wakicheza na wageni, haki itendeke, kwa sababu hizo dawa zinatoka nje, hazipo hapa Tanzania, na Watanzania hawana desturi ya kutumia madawa ya kusisimia misuli wala kuongeza nguvu, wao wanafanya mazoezi.
Where did you get this one?
Kwa hiyo wajanja ambao wanatoka nje wanatafuta ushindi kwa lazima, ndio wanafanya hizo zoezi, na wanajua kabisa Tanzania kuna vipimo. Kwa hiyo inakuwa inatucost sisi walimu, unamwandaa bondia vizuri na bondia hizi in good shape, lakini anapanda ulingoni mwenzako, kadri round inavyosonga yeye nguvu inazidi kuongezeka, pulling inaongezeka. Kwa hiyo mnakuwa mnabaki kwenye mshangao, mwisho wa siku mnaonekana kama hamjajiandaa. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali tukufu ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Paul Makonda aongeze nguvu upande wa vipimo ili haki iwe inatendeka, haswa mabondia kwenye international event, mabondia wa nje wawe wanapimwa doping.
So where's your paper?
Ombi langu tu ndio hilo.
Asante sana. Okay, baada ya fight kali kama hii knockout ya mama season 8, nini kinafuata baada ya hapa? Naona upo kambini hapa leo, nimekuja kutembelea. Upo fresh kabisa. Kuna kitu gani ambacho kinafuata ili kuweza kuambia wadau nao waweze kuelewa kujipanga namna gani, jinsi gani yanayofuata?
Mafia Boxing Promotion ni kampuni kubwa ambayo ina schedule ya mwaka. Kwa hiyo tuna ratiba yetu ya mwaka. Kwa hiyo ndio maana mabondia, kuna mzunguko wa mabondia waliocheza mwezi wa 5, kuna wengine wanacheza mwezi wa 6, kuna wengine wanacheza mwezi wa 7, kuna wengine wanacheza mwezi wa 9, kuna wengine wanakuja kufunga mwaka. Kwa hiyo tuko busy, tuko booked mwaka mzima. Kwa hiyo mabondia wote wanakuwa tayari kucheza kwa sababu kazi yao ni kupigana. Kwa hiyo muda wote wanakuwa camp wanacheza. Tunapata likizo ya wiki moja kuwapumzisha waliopigana tarehe 1. Baada ya wiki, kuanzia wiki ijayo watu wanarudi kambini, kazi inaendelea.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na kocha Kanda Kabongo maarufu kama The Blue Corner, bana, ambaye ndio kocha wa Ibrahim Mafia na ni kocha wa mabondia wa hapa Mafia Boxing Promotion. Bana, nikiripoti kutoka Mafia Boxing Gym, Dragon Kaizu, UKC TV. Kanda, asante sana.
Nashukuru sana Dragon ya
Ya usio kazi kazi.
kama kawaida.
Asante. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii.
Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.